Hili linawahusu kina baba zaidi. Sisi hapa wenye ndevu rasmi ambao tumekuwa na wajibu wa moja kwa moja. Kuna jambo moja ambalo wanaume wengi sana huwa wanalikosea, lakini ni kwa sababu tu ya utashi wa kimaisha kutokana na sababu mbalimbali za mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Na hizo sababu zinatofautiana kwa sababu kila mtu ana fikra zake, ana mahitaji yake, ana kitu ambacho kwake kimekosekana, ndio maana inakuwa hivi. Lakini liko kwenye mtindo wa swali. Kwa nini? Kwa nini kwamba wewe ni mwanamme, umeoa, una mke na watoto, lakini unahangaika na watu wengine nje, kwa maana ya mchepuko, kwa maana ya vimada. Hapa sizungumzie wale ambao wamewekeza na wakiwa na matarajio ya kufanya maisha na hao wengineo. Maanake kwamba mtu anaweza kaanzisha mahusiano isipokuwa akawa na hatua za kwenda kwenye hilo tukio. Nazungumzia wale ambao kafanya hapa, kafanya hapa, kafanya hapa, kafanya hapa, lakini wakati mwingine anatumia gharama kubwa sana katika hiyo hali ya hap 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 hap. Kwa nini? Na wakati mwingine utakuta anafanya hivyo, hali yake kimaisha si nzuri, anawadhiki watoto wake, anadhiki familia yake, anadhiki wakati mwingine mzazi wake, akiwa yeye ni sehemu ya tegemezi katika maisha ya mzazi wake. Una shilingi 10,000 unakwenda kutumia mfano wa 10,000 unakwenda kutumia 7,000 mahala ambako hapa hapastahili. Hebu tafakari vizuri. Kuna wakati ugumu wa maisha yako unatokana na hiyo hali ya kudhulumu haki ya watu wengine kwa ajili ya watu wasiokuwa ni haki yao. Ukitaka hao wengine wawe na haki yao, basi mnaruhusiwa kufuata utaratibu kwa wale ambao wana haki ya kuruhusiwa, mkaingiza kuingia kwenye utaratibu. Basi neema iwepo kwako na kwa hao na kwa wale ambao uko nao. Hebu jitahidi basi kutazama uhalisia unachokifanya kiko sawa. Jitahidi kutazama uhalisia wa unachokifanya kiko sawa, au unafanya tu kwa sababu wewe unatafuta, kwa sababu wewe unahitaji hilo. Hapana, hili si jambo jema hata siku moja. Badilisha namna ya mwenendo katika kile unachokifanya, kiendane na uhalisia wa ukweli wa hali halisi uliokuwa nayo. Hivi unajua kwamba kutoa kitu kisichokuwa cha huyo kumpa yule, kutoa kitu ambacho ni cha huyu kumpa kile, pia ni dhuluma. Unalijua hilo? Unajua unakaribisha laana kwa ukubwa gani kwa sababu ya kufanya hivyo tu? Hebu jitahidi basi, bwana mkubwa, jitahidi kubadilisha hiyo hali.